Hivi klabu ya AS Vita imevutiwa sana na beki Erasto Nyoni anayekipiga kunako klabu ya Simba. AS Vita wamejiandaa vilivyo kutuma ofa ya kumhitaji beki huyo. Kocha mkuu wa AS Vita Bwana Florent Ibenge amevutiwa na uwezo wa Erasto Nyoni na kupelekea kuhitaji saini yake ya kiraka huyo. Nyoni alicheza kwa ubora mkubwa sana katika mechi dhidi ya AS Vita, mchezo ambao ulikuwa wa mwisho na muhimu katika kundi D. Florent Ibenge alishangaa baada ya kugundua kwamba Nyoni alicheza dhidi ya timu yake akitokea majeruhi baada ya kuwa nje ya uwanja takribani miezi miwili. AS Vita wameandaa ofa ya dola 200,000 ambazo ni zaidi ya milioni 460, lakini pia AS Vita wapo tayari kumwachia kiungo wao Fabrice Luamba Ngoma na kuongeza kiasi cha pesa ili kumng'oa Nyoni Simba. Ugumu alionao AS Vita ni kwamba mwalimu Patrick Aussems haipo tayari kabisa kumwachia Erasto Nyoni. Hali hiyo pia kwa mwekezaji wa klabu bilionea Mo Dewji. Kumbuka kwamba juzi Mo Dewji kwenye press conference na waandishi wa habari alisema, namnukuu, kuna vilabu vikubwa vimeonyesha nia ya kuwahitaji baadhi ya wachezaji wetu, lakini timu kama timu bado haipo tayari kuwaachia, labda itokee mwalimu asiwe tayari kuendelea nao, ila nje ya hapo basi watauzwa kwa bei kubwa ili tupate wengine wataufiti vizuri nafasi hizo. Kufuatia kauli hiyo, kuna uwezekano mkubwa wa mipango ya AS Vita kugonga mwamba kutokana na Simba kutokuwa tayari kabisa kumwachia Erasto Nyoni. Haya bwana, viongozi wa Simba na mwekezaji wao pamoja na kocha hawako tayari kabisa kumwachia Erasto Nyoni kwenda AS Vita. Je, wewe kama shabiki wa Simba ungependa kumwona Erasto Nyoni akiiacha Simba na kwenda AS Vita? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, na kama hutaki kulishuhudia hilo tuambie pia ni kwa nini. Mimi naitwa Nezia Morris, usisahau kushare na kulike. Hii ni Swahili Media.